Binti rafiki, ninachotaka kukwambia hapa, ninachotaka kukwambia kabla ya kuwaza nani wa kukuoa, yani kabla hujawaza nani ya kuoe, tafuta kujua wewe ni nani na kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako. Yani Mungu amekuleta duniani ili iwe nini? Uko duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kabla ya kuwaza niolewe na nani. Kwa sababu, kwa nini nakwambia hivyo? Lazima ujue kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya nini. Kwenye kile kitabu cha Isaya 49 anasema katika wewe anataka kutukuzwa. Kwa hiyo anataka Mungu kabla ya kuwaza kuolewa au kabla ya mwanaume kuwaza kuoa, anataka ajitwalie utukufu kwanza. Amen. Kwa hiyo wewe binti, wewe mdada ambao unatafuta nani anioe, huyu ni sahihi, huyu sio sahihi, kabla ya kuwaza hayo mawazo ya kwamba huyu ndiye sahihi au huyu siye, tafuta kujua wewe ni nani na Mungu amekuleta duniani kwa ajili ya kitu gani. Ukijijua kwamba wewe ni nani, hakikisha umekaa hapo vizuri, na ukikaa hapo vizuri, yule anayekuja anakuja amefocus kwenye ile point uliopo wewe. Kwa sababu gani? Kitu ambacho hamjui mabinti, wanaume hawaoi mtu. Binti rafiki, ninachotaka kukwambia hapa, ninachotaka kukwambia kabla ya kuwaza nani wa kukuoa, yani kabla hujawaza nani ya kuoe, tafuta kujua wewe ni nani na kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako. Yani Mungu amekuleta duniani ili iwe nini? Uko duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kabla ya kuwaza niolewe na nani. Kwa sababu, kwa nini nakwambia hivyo? Lazima ujue kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya nini. Kwenye kile kitabu cha Isaya 49 anasema katika wewe anataka kutukuzwa. Kwa hiyo anataka Mungu kabla ya kuwaza kuolewa au kabla ya mwanaume kuwaza kuoa, anataka ajitwalie utukufu kwanza. Amen. Kwa hiyo wewe binti, wewe mdada ambao unatafuta nani anioe, huyu ni sahihi, huyu sio sahihi, kabla ya kuwaza hayo mawazo ya kwamba huyu ndiye sahihi au huyu siye, tafuta kujua wewe ni nani na Mungu amekuleta duniani kwa ajili ya kitu gani. Ukijijua kwamba wewe ni nani, hakikisha umekaa hapo vizuri, na ukikaa hapo vizuri, yule anayekuja anakuja amefocus kwenye ile point uliopo wewe. Kwa sababu gani? Kitu ambacho hamjui mabinti, wanaume hawaoi mtu. Binti rafiki, ninachotaka kukwambia hapa, ninachotaka kukwambia kabla ya kuwaza nani wa kukuoa, yani kabla hujawaza nani ya kuoe, tafuta kujua wewe ni nani na kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako. Yani Mungu amekuleta duniani ili iwe nini? Uko duniani.